Ni cha kuambia sasa mashabiki zako, umepoteza mchezo wako leo dhidi ya Yanga Princess.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mchezo tuliocheza umeisha salama na wenzetu wamepata matokeo na nawapongeza, wamecheza vizuri. Tatizo kwenye timu yangu limeeleweka kwamba ugeni wa mashindano, unajua timu imetoka kwenye ligi daraja la kwanza na bahati mbaya hatukupata muda mzuri wa kusajili. Kwa hiyo tulibidi lazima tuwatumie wale wale ambao tulitoka nao daraja la kwanza, lakini pamoja na wale wengine bado walichukuliwa na timu zingine. Sasa unakuta kwamba bado tumezidi kuzoofika, lakini naamini kadri tutavyoenda tutajirekebisha mpaka tufike na sisi kwenye malengo tuliyoweka. Malengo yetu mwaka huu tusishuke daraja. Kwa hiyo tutapambana kadri tutavyoweza, naamini tutafika kule ambapo tumetarajia kutoshuka daraja.
Umezungumzia makosa. Makosa yalikuwa wapi kwa upande wa timu yako?
Nizungumzie tu kwamba timu leo haikucheza vizuri. Timu haikucheza vizuri, watoto waliingia kwa hofu. Unajua tena timu ya Yanga ni timu kubwa yenye jina kubwa na uwanja wa Taifa wachezaji wangu ndio leo wanaugusa. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo kwao ni vigeni, lakini naamini kadri tutavyoenda na watavyozidi kuzoea basi tutafanya vizuri mbele huko mbeleni. Uzoefu ndio uliowachanganya kwenye mchezo wetu wa leo.
Mwalimu, michezo miwili alama moja, treni ya kubaki ligi kuu unaiona kwa timu yako?
Ipo. Naamini kabisa ipo.
Mchezo unaofuata unaenda kukutana na Fountain Gate ambao wamemfunga Yanga maeneo haya ya ambayo wewe leo umepigwa. Umejiandaa vipi kwenda kukutana na Fountain Gate?
Nasema hivi kwamba Fountain Gate tulicheza nao kwenye mashindano ya Games na walitufunga 2-1. Nasema ugeni wa uwanja, ugeni wa timu kubwa kama Yanga, leo watoto ndio limewafanya wacheze chini ya kiwango, lakini naamini kwamba watafika kwenye mstari.
Asante mwalimu.
Asante, asante.